Eve Mungai, Eve Mungai, shame.
Go out there, create content, big, big. Always hustle out there.
Sasa Mheshimiwa Jalango, angalia mahali ulituma Sheme. Baada ya kumwambia enda create content, angalia mahali Sheme alienda. Ali create content. Jalango, hii content unaona iko sawa kweli? Iko sawa ama iko vipi? Msiseme Mosiria yako kila mahali, kazi yangu ni ushirikisho na engagement, citizen engagement. Ndio hiyo. Iko sawa kweli Jalas? Lakini mimi nataka Trevor akuja asaidie huyu dada wa create ile professional content.
Ati hey, wewe sijui nini, but huwezi shinda unaniambia tu ulikuwa unakaa haya nakaa hivi saa hii alafu.
Jalango ameambia Eve Mungai ukweli. Na unajua kuambia Eve Mungai kurudi kwa street kupiga content ni kama kumwambia enda tafuta Trevor, enda tafuta Trevor murudiane, kwa sababu tunajua vizuri, kila mtu anajua kufikia saizi Eve Mungai, the brand na the jina Eve Mungai ilijulikana hapa Kenya kwa sababu ya the man behind the camera ambaye ni Trevor. Mimi nawaambiaga kila wakati, huwezi achana na Mkisii na si Mkisii amekuacha. Wacha tutumie tu hiyo neno.
Eve is going through a phase where now Kenyans want to punish her.
Eve Mungai,
Yes.
the story in the past 3 days is evolving. That even the things we had 3 days ago, today it looks like it is fake news, that she did not say any of those things. So what the way you cleared about the Kibe, what is the clarity now of the situation of Eve Mungai? Niki kĩrathiĩ na mbere hau?
Of course, it looks like Kenyans want to punish her because kwa hii industry kuna wasanii wa kitambo unaona wanafanya poa hadi saa hii, and the secret ni moja tu. You don't ever look like you are richer than them. Don't try to show them that you're better than them. Na hiyo ina happen kwa kila industry, industry zote.
Hii shida yote guys ni Eve Mungai alijitakia. So saizi amefungua duka ya store inajiita AKI Store. Sijui AKI Store, I Store kitu kama hiyo. Anauza ma iPhone, anauza manini. But bado hiyo biashara haijamake it. Unajua mtu utashinda kuuza simu kila wakati. Even you don't buy phone kila mwezi. Ukinunua simu unakaanga naye unless ipotee ama iharibike ndio ununue simu ingine. So that business I pick ndo Eve Mungai anajaribu ku-advertise kwa different way, ana advertise kwa kila njia. Kila njia. Mara unaenda pale Instagram amevalia venye anavaa. Sasa mtu anakuja pale kuona, aoni venye Eve Mungai anauza simu, asikilizi simu ina advertisiwa. Yeye anaangalia the body shape, anaangalia venye yeye mwenyewe anajiuza. Unaona? Venye yeye mwenyewe anajiuza. Wacha nikwambie, unajua the only mistake watu huwa wanakoseanga, don't ever look down to a person mwenye mmetoana pale chini. Don't ever look down to him. Kwa sababu Eve Mungai matatizo yote alijiletea. Hakukumbuka mali Trevor alimtoa, hakukumbuka venye walikuwa wanapitia hii yote. Ye mwenyewe akakuja akaoshwa na pesa yenye Trevor alikuwa amejificha nyuma yake akimsupport. Akaona ako sawa, akadanganywa na wanaume, akakuja akaekewa business, akafanya nini, akatoka pale kwa nani? Kwa Trevor. So saizi kimemramba. Na ndo maana Jalango anamwambia arudi nini? Arudi back to the content creator, to the street, which Jalango anasahau huyu msichana bila Trevor hapa kwa content awezani, hayuko kwa content, hayuko. Unaona? Bila Trevor hawezi wezana pale, bila a man like Trevor pale nyuma kumbuild up, kumpea nguvu, yani kumuonyesha hiyo way, Eve Mungai hawezi. Kwani hakujaribu? Eve kwani hakujaribu? Baada ya kuachana alikuja akafungua channel yake the same day na channel ikaboom mara moja. Channel ikapika mara moja. Wakati sasa alikuja akajiongea akasema oh nini nini. But when the Kenyans and the people come and wakasikiza story, other side of the story ya nani, ya huyu jamaa anajiita Trevor, wakasikiza Trevor vizuri, wakasikiza statement ya boy child, wakaona na by the way hapa ni boy child amefanya nini, ameumizwa, boy child ndo amenyanyazwa. So Eve Mungai akabaki with subscribers, with the number, but without the fans support. Unaona? Without the fan support. Amekuja akajaribu akajaribu akaona kumeumana, kumefail. Mnakumbuka moment pale hivyo alikuja akapigwa with real depression mpaka akaanza kutumia the hard drugs. Akaanza kutumia madawa zingine pale mwecheche. Karibu zimfiatue kichwa huyo msichana.
Mpaka Trevor mwenyewe akatafutwa akaambia, "Hey Trevor manze, huyu msichana wa Murang'a anaenda kuumia. Can you just look for her, hata kama ni ex? Mtafute tu Trevor bana, uende uongee na Eve Mungai. Umcheck, kwa sababu atapotea na people will blame you. Familia yake wanakujua wewe." Ndo akaenda akafanya 1 2 3, akarudi normal enyewe kidogo kidogo, akapata sijui ni mbabasi, akamfungulia ka shop, akaanza kupiga ma advertisement kidogo kidogo, amefungua duka yake ya simu. But venye amefungua ameona kumbe business is not venye alikuwa anafikiria. Biashara iko for the weak people manzi. Biashara ni ngumu, usione mtu hapa hivi anarun biashara kubwa kadhani huyu jamaa ame make it. Huyu mtu anapitia hard, ukienda kumuhoji hivi umuulize hii biashara unaichukuliaje, ataongea maneno mpaka ushindwe, kwani inakuanga hivyo? Kwa sababu ni kiburi ya Eve Mungai. Na even Jalango anajua, kwa sababu kuna siku kulikuwa rumors kwamba Jalango mwenyewe alikuwa na cheat bibi yake na huyu Eve Mungai. Wakati Eve Mungai tu aliachana na Trevor, alianza kutembea na wanaume tofauti tofauti, akaanza kutembea na kila, yani akaona opportunity sasa, ako kwa free space. Kila mtu ana dive DM akikuwa na do yeye nayo maisha London. So saizi kimemramba. Saizi ako anashindwa ataenda njia gani, atapitia wapi, because you try everything ina nini, ina flow. Na saizi wacha tukubaliane mimi na wewe, hakuna kwa hii nini inaitwa nini media space au watu wa online medias, hakuna mtu angekuwa mkubwa ama brand ingekuwa kubwa saa hizi kama brand ya Eve Mungai. Eve Mungai angekuwa bado kwa interview tena piga zile ma interview alikuwa anapiganga. Saizi huyu msichana I think angekuwa saizi ashafikisha kama 3 million, 2 million, ako amepanda huko juu. Hii ingekuwa brand kubwa sana hata kama kina Citizen. But sijui nini liroga huyu msichana, sijui nini limchanganya huyu msichana guys. Sijui nini alifika mahali yeye mwenyewe, kwa sababu even the Trevor alikuja akaelezea siku moja akasema aje. Ye alistuka tu hivi, Mungai alikaa hivi chini akamwambia, ah, mimi I think hii nini inafaa uniuzie nini? Inafaa uniuzie sasa hii channel ikue mi ndo nikuwe the one na own hii channel, badala ya kushare 50-50 nikuwe sasa channel ni yangu, mi nikuwe na kulipa kama director na kama videographer na kama editor. Unaona? Trevor akastuka akasema, akashindwa, what? Imefikia hapo, na even this channel, this idea ya content creation ya interview ni mimi nilikuja nayo, even the channel ni mimi nilicreate kwa email yangu. Na tumekuwa tukikula 50-50, tunatoa 2 million per month. Can you imagine? Walikuwa that time na ilikuwa wajepika wajefika hata hiyo masubscriber wengi, lakini walikuwa wanatoa kwa YouTube 2 million kila mwezi. Wakitoa 2 million, anapea Eve Mungai 1 million yake, yeye anabaki na 1 million yake. Fair game. Lakini hivyo akaona hapana, hii pesa inafaa ikuje kwangu, huu msee nikuwe nampea kama 15K per month ya kufanya nini? Ya kurekodi na kufanya 1 2 3. Na hapo ndo blunder ilitokea. Trevor akaona hapana, kama imefikia hapo basi haitakuwa hivyo. Because we build the brand. Huyo Mkisii akaona it's good nisiekewe lawama na nisiekewe lawama na wewe usikuwe na lawama, let's delete this channel. Kila mtu a start fresh basi. Kila mtu aende aanze vitu zake kivyake. Ndivyo Mungai akakimbia mbio, akaanza kulilia kwa media, oh nimenyang'anywa channel, oh Trevor amefanya hii na hii. Watu wakakimbia na sympathy wakamsupport. But wakati Trevor alikuja aka open up akaambia watu kweli na akatoa evidence na akasema yenyewe kama nasema uongo kuja, come and tell people nimesema uongo. Hakukuja because Trevor alisimama na ukweli. So I don't think hii idea, ama sijui ni mimi, wewe sijui kama unafikiria aje, kama hii idea ya Jalango kuambia Eve Mungai to go back for the content, aache kuombaomba wanaume hapa pesa, it's good idea, kwa sababu we all know Eve Mungai without Trevor hakuna Eve Mungai pale. Na Trevor saizi ni jamaa asha move on, ako na bibi yake huko, alishaanza maisha yake fresh chini ya maji, anafanya vitu zake kivyake.